Haya wadau wa Travel with Amina and Family. Kama mlivyoona video yetu ya juzi, snow ilikuwa kubwa mno. Sasa leo mabaki ndio kama hayo. Leo jua kidogo limetoka, kutoka kwa jua, snow ndio hiyo inayayuka yayuka kama mnavyoona. Basi wallahi mambo ya Canada hayo. Leo kijua kimetoka, tuna enjoy na sisi tumetoka tena tukasema hebu ngoja twende tukaone nje kumebaki vipi, kuna muonekano gani. Kwa hiyo ndio hivyo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Jua limetoka, watu tena na wao wametoka, kama wao ni wanafunzi wametoka zao shule, wanarudi majumbani kwa ajili ya kwenda kupumzika. Siku ya leo ndio itakuwa imeishia hivyo. Haya wadau, muona snow ikiondoka, mabaki yanayobaki hayo ndio mabaki yaliyobaki hayo. Snow ikiondoka, panabaki panakuwa hivyo na muonekano ndio unakuwa hivyo. Unaona wadau, sio mchezo. Haya, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Kwanza subscribe, pili bonyeza kengele, tatu like, nne share, tano sweet sweet comment, ili muweze kujionea mambo tofauti tofauti mazuri ya kufundisha. Na wadau, muonekano wetu wa leo ndio uko hivyo, huko hivyo, jua ndio limetoka, mandhari ndio yako hivyo, sio mchezo. Mambo ni mazuri, mambo ni mwaki. Wadau, nini kule umeona mabaki hayo? Sio mchezo, mambo ni moto, mambo ni mwaki. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Share, like, gonga kengele, subscribe, sweet sweet comment. Yani kumekaa kama jana hakuja kuwa ile pamba, kumeshabadilika hali ya hewa, kuko hivi barabara zimekuwa safi, snow yote imeshatoka, iliyobaki tu hii ya pembeni kama mnavyoona pembeni pembeni huko ndio kidogo yamebaki mabaki ya snow, lakini barabara ziko vizuri, zinapitika vizuri kabisa. Na wadau, mti yetu leo ndio hiyo kama mnavyoona, barabara ziko safi. Jana kulikuwa sio mchezo, mji wote ulikuwa pamba, mji wote ulikuwa white. Leo ona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mungu ni mkubwa sana jamani, wadau. Mungu ni mkubwa sana sana sana. Hali ya hewa tuliokuwa nayo jana na leo kuko hivi, wallahi Mungu ni mkubwa jamani. Naona kule kwenyewe kumebaki kidogo, lakini pia kuna kiwingu, kuna wingu kweli kweli, wingu kubwa kweli kweli. Nadhani itanyesha mvua baadaye, maana hii hali ya hewa ya wingu kabisa kabisa. Haya wadau, angalia hizo barabara za wenzetu, barabara zina sita zinaenda sita zinarudi, na still bado foleni. Ona, sita zinaenda sita zinarudi, still foleni ipo, sio mchezo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, uenjoy, ujifunze mambo mazuri. Ona mambo hayo. Haya wadau, unaona na hapo palivyo, jana ilikuwa hapafai, ni weupe mtupu, leo ndio pamebaki hivyo, snow imeshaondoka, sio mchezo. Gari mbele jana ilimwagikiwa snow, nadhani imebeba snow inatembea nayo, umeiona hiyo? Gari imebeba snow, Imebeba snow inatembea nayo gari. Mambo ndo kama hayo. Ona barabara pia za wenzetu zilivyo. Ona daraja hilo la wenzetu la kupitisha maji na maji yanapomwagika pale.
Sasa hivi hali ya hewa ilivyo, unajua sasa hivi ni saa 9 mchana, lakini giza limeshaanza kuingia. Ikifika saa 10 hapo tayari giza kabisa. Ikifika saa 10 hapo tayari giza limeshatanda kama mnavyoona hivyo, lakini sasa hivi ni saa 9. Unaona ni storage hizo, ukiona mzigo wako unakuja kuhifadhi hapo, unalipia unahifadhi. Ona hayo mandhari, huku kuna daraja standard gauge, huku tuko juu, wengine wako chini, wengine wako hivi. Basi ili mradi mambo ni mambo, eh? Mambo ni mambo nzuri, napendeza. Standard gauge ndio kama hizo mnavyoziona, juu juu barabara, chini barabara, pembeni barabara. Mambo ni mwake, mambo ni hayo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Na kule juu kama mnavyoona ni treni, ile ni njia ya treni iko juu kule kabisa. Sisi tuko chini, treni iko juu. Hii ndio mambo ya Canada hayo jamani, tunajifunza jamani. Ona treni iko kule juu ile inapita, sisi tuko chini. Kama kule kwetu sasa hivi pale maeneo ya Kamata pale, na huku ndio pako hivyo kama Kamata. Ona mambo yalivyokuwa mazuri eh? Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti. Ona hapa barabara zilivyochanganya, kama hujui unaweza ukapotea. Ona zilivyojichanganya huku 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 huku. Unaona muonekano wa hapa, kama sasa hivi na sisi Ubungo, si ndio pako hivi Ubungo jamani wadau, kama Ubungo na sisi ndio hapo, like Ubungo.
Hello.
Yeah. Parking, watu wa huku wanapenda sana magari meusi. Unaona magari meusi yalivyojaa.